Watu wakalia pale kweli kweli, mpaka wakazitosa ndevu zao kwa sababu ya kulia. Wameguswa, wamekumbushwa kitu kikubwa kabisa. Wao dhana zao zimekuwa tofauti. Huyu alikuwa ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kaif bighairi? Yani wanamdhania baadhi yao mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhana hizo, kwamba akakutana na jamaa zake, kwamba kaona hivi, kaona kile. Sheitani aliingiza dhana hizi zikawaingia, na wakasarih kwamba wao wamepata kitu katika chuki dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya aradhul hayati dunia. Na sheitani huwa hupita kwenye milango hiyo, anawaangamiza watu na kuwachonganisha watu kwenye kula, kwenye dunia. Sheitani ni katika tabia zake. Kwa hiyo watu wakalia pale kwa sababu walikumbushwa katika mahali muhimu sana, wakarudi katika uongofu wao, wakasema radhina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qisman wa hadha, sisi tumemridhia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mgawanyo, kadhalika katika fungu lake aliloligawa. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale na wao wakatawanyika. Haya ameeleza Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnad yake kupitia hadithi ya Abi Humaid Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Lakini kidogo baada ya ule ushindi mkubwa walioupata wa vita vya Hunain na kabla yake fathu Makka, furaha iliyopatikana ikabukubikwa na kitu kidogo katika jaula ile shauti ya kwanza katika vita vya Hunain na kushindwa, lakini ikaja ikaondolewa na ushindi mkubwa. Kidogo furaha ile itoweke kwa sababu ya kitu kidogo tu katika mlango wa dunia na vijineno neno. Sasa katika matukio kama haya na baadhi ya maelezo mengine nimeacha kwa sababu jambo lina ufafanuzi mrefu, yani ilikuwa kama tueleze kila kilichojiri na matukio na minasaba ya maneno, ahadithi na ahkamu zilizojiri hapa. Basi kwa ule uelewa wangu tu tungetuzungumza siku mbili au siku tatu juu ya tukio la Hunain. Lakini kutoka muda tulipoanza mpaka sasa, hiki kiwango cha maelezo tulichokifanya, tulichokileta kitatosheleza sisi kutufikisha katika lengo la kuweza kutambua au kupata darsa na mazingatio kwenye tukio hili. Lakini miongoni mwa mambo makubwa tunayojifunza katika matukio haya, kunaangalia muda. Allahu musta'an. Mimi nilikuwa nataka nikifika wakati wa adhana tu nisimame. Haya, sitaki kurefusha sana, lakini katika mambo makubwa kabisa ukiangalia katika risala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hirsi yake katika tauhid. Hirsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya tauhid na kuwaepusha watu na ashirk. Ukilitazama hili utaona katika sehemu mbalimbali katika matukio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kufunguliwa Makka na watu kuingia katika Kaaba, na namna jambo la kwanza au katika mambo ya mwanzo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kasrul asnam, na huku akisema jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Akaitaharisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na uchafu wa shirki na ibadatu al-asnam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakati akielekea Hunain na watu walipopita katika as-sidra allati yuqalu laha dhatu anwat, kwenye ule mkunazi unaitwa dhatu al-anwat, faqala ba'd al-mu'allafat qulubuhum au maslamatu al-fath ma qalu, waliposema ile maneno wale jamaa ya kwamba ya Rasulullah ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akawarudisha watu katika usawa, akasema Allahu akbar walladhi nafsu Muhammadin biyadihi laqad qultum kama qala qaum Musa li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ukiangalia maneno haya na ya huku utaona yako tofauti, kwa sababu hawa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwekee na sisi mti wa kutundikia silaha zetu ili tutabaruku nao. Hawa wanasema sisi tufanyie Mungu muabudiwa, kuonyesha kwamba kitendo hiki na hiki ni sawa.
Hapapati watu hawatafuti baraka ila katika lile ambalo limejaliwa kuwa ni baraka, ni lenye baraka, tena kwa njia ya kisheria. Utapata wewe baraka ya msikiti kwa kufanya ibada ndani yake. Umekaa itikafu, umeswali swala za sunna na faradhi, umefanya adhkar, umefanya ibada mbalimbali zinazokubalika. Lakini watu hatuwezi kupata baraka kwa msikiti kwa kugaragara. Kuja msikitini waje wagaragara nini? Taka baraka ya msikitini kwa sababu watu hapa hufanya ibada. Au ukajifuta kwa kuta za msikiti. Si njia ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitendo kile ambacho walikuwa watakifanywe wafanyiwe na wao kinafanana na wale waliosema ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuta ile fikra ya kishirikina kwa haraka kabisa, akaweka mambo sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni haris, ana hirsi katika masala ya tauhid. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na hirsi katika da'wa na watu wafanye ikbali katika dini, na alikuwa hapendi kutanguliza mambo yanayomhusu yeye binafsi, hata kama kakasirishwa. Watu waliomtukana, watu waliomsema vibaya, bila ya shaka kumsema vibaya na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuru. Yani wewe ukimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam leo sasa hivi si Muislamu, umeshatoka kwenye Uislamu, ima kwa risala aliyokuja nayo au kwa shakhsia yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakufuru. Na wanawazuoni wameafikiana juu ya kwamba shatimu rasuli sallallahu alaihi wasallam yuqtal haddan wa ta'ziran, kwamba atakayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakiwa auawe kwa kupigwa haddi na ta'zir. Wakakhtalifiana, je, akitubu? Kauli iliyo na nguvu, hata akitubu lazima upanga upite juu ya shingo yake. Wa amruhu ila Allah. Soma kitabu As-Sarim al-Maslul ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.